Wasanii waache roho mbaya.
Ya
Wewe ni mkongwe sana kwenye career ya muziki na ukiangalia wewe ni mkubwa kuliko Harmonize.
kabisa
Kwa nini usizimalize tofauti zako wewe na Harmo, kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tuna maisha yako?
kabisa.
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, but kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba hawakwenda hata shule. Unalijua hilo? Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, afu mzigo kweli ukaja, afu kajichimbia mwenyewe, si vyema. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H Baba labda akafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H Baba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea. Acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, sababu taonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%. Bado 92. Tazungumza kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo tamwagika. Tunasubiriana. Yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana kwa mimi kama H Baba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafi washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua, mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini. Kuna nini kinaendelea? Sio mimi nakusifia tu, mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Haileti maana. Kwa ndugu zangu, mimi swala la msamaha ni yeye, nimemwachia yeye, atajijua yeye. Mimi nachojua sasa hivi niko na Wasafi, cha pili nipo na Taslim plus Cargo, nipo na mabosi zangu. Yaani hapa niko na mabosi zangu. Sasa kuna nini tena kingine ndugu zangu?
Sawa. Kwanza hongera toka kuingia kufanya kuwa karibu na Diamond, tumeona ubalozi umeingia wa Taslim, ni baraka tunasema. Umeingia katika familia kubwa, that's why pia mambo yanafunguka kwa maoni yako, lakini ulivyosema last time kwenye interview.
Yeah.
Sasa Hechi, watu wanajudge wakati unafanya attitude ile ngoma, wewe ni mkubwa, umepitia experience nyingi sana. Hatuwezi kufanya kazi bila mikataba nowadays, umeelewa? Na hali yote lazima tuandikishiane. Kwa uzoefu uliokuwa nao katika game, why uruhusu kuingiza ujamaa kwenye kazi? Mwisho siku unakuja kulalamika. And then umesema kwamba umeongea
Mimi silalamiki. Ndio maana nimekwambia mimi silalamiki. Mimi sina malalamiko.
why kufanya kazi na mkataba?
Why inakuja kama H Baba mnaye nyinyi, mpelekeni kule. Ila kama H Baba ni mimi ndio nisikilize mimi. Mimi na yeye tuna makubaliano ya mimi na yeye, kulikuwa hakuna mtu. Tulikuwa wenyewe. Ndio maana tukamleta Awilo akalipwa. Wewe unajua mimi niko na asilimia ngapi pale?
Ndio tuambie leo tutajua.
Sasa ndio maana nikasema hivi, akija kuzungumza na mimi nitazungumza. Yaani maana kwamba hivi kuna vitu ambavyo vipo katikati, siwezi kuvianza mimi kuvizungumza. Atakuja azungumza yeye. Mimi nimekwambia tu nimedhulumiwa. Kama kuna H Baba mwingine hajadhulumiwa sawa, ila kama H Baba ni mimi, mimi nimedhulumiwa haki yangu. Nimefanya kazi, nimeimba, nimecheza. Na ngoma ni mbili. Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya.
500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanunua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? H Baba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Msaada nitaomba tu.
Sawa. Na kuna hii tulipiga interview nafikiri ilikuwa ni ya simu, ulisema kwamba mpaka time ambayo unaingia location hakukuwa na nguo ambazo ulikuwa umeandaliwa wewe.
Nimevaa nguo ya mcheza show. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyiwa maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana hiyo Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi. Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background amedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa. Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Asa, usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye attitude. Lakini angalia wao walikuwa wapiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya H Baba. Sasa kama haufanyi maandalizi ya H Baba, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi kivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu ule dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafaa vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, eti baba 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 tena bure. Ah jamani, tuweni na huruma jamani. Tuweni na huruma bana jamani.
Okay, H Baba umezungumzia kuhusiana
Sana kuliko kitu chochote. Mimi namheshimu sana Flora Mbunge na namheshimu sana, kama nilimkosea nisamehe kwa sababu nilikuwa kweli na hali mbaya. Kwa sababu siku zote hakuwahi kulalamika. Kwa nini juzi kalalamika? Na mimi kweli niliongea hali yangu kwa Tanzania, nimedhulumiwa. Sasa ndio mjue sasa. Mpaka familia imeingilia kati. Na niliwahi kusema, ukinidhulumu mimi, umedhulumu mpaka familia yangu na watoto wangu. Sema watu wengine wanachukuliaga kama kawaida tu. No, angalia sasa. Hadi mke aenda kulalamika. Sikantia aibu. Lakini leo Taslim plus Cargo wamesababisha mambo yote yameisha na Wasafi Bet tayari. Sasa hayo malalamiko yote yatakwisha. Kwa kuna watu wamekuja kuniwezesha, malalamiko yatakwisha. Nashukuru umenijibu vizuri sana, yani sana kabisa. Ndio ujue sasa nilikuwa nimepigwa changa. Tukiongea mnasema oh, tunaongea tu kwa sababu oh, H Baba unamuonea fulani wivu. Wivu wa nini? Kama mimi tatizo siangeniita tu kama hivi tu kwenye media bana, H Baba shika hela yako hii hapa. Attitude imevunja rekodi ngapi? Sasa nipe hata kidogo. Mimi sitaki hao mengi yote yachukue mwenyewe. Mimi nipe kidogo tu, kinanitosha.
Katika hayo malalamiko unayolalamika kwamba umedhulumiwa, tumeona sasa hivi mziki ni biashara, si ndio? Watu wanasaini.
Biashara.
Katika makubaliano yenu mlisaini au mlikubaliana kwamba mtalipana, au wewe ulifanya tu kirafiki, lakini baada ya kuona hujapata kile ulichokitegemea ndo ukaanza kulalamika?
Mziki hauna kusaini. Mziki una masainisho, sio kusaini. Yaani mziki ni pale ambapo mnapofanya kazi kuna kitu kinaitwa vibe mkiwa studio. Aliyelipwa ni Awilo kwa sababu ni mgeni. Mimi ni Mtanzania mwenzie. Kwanza mimi nimetoka Kongo. Sisi tumemshirikisha Awilo. Ndio maana ule wimbo aliyeshirikishwa ni Awilo aliyetoka Kongo. Awilo kalipwa, ndio maana hawezi kulalamika. Na alisign. Mimi nilikuwa na mdogo wangu kwa heshima. Kuna ahadi ambazo mimi na yeye tulikuwa tumeahidiana. Ndio maana nasubiri siku akiongea nije niongee. Sijamaliza dini. Yaani hapa ninavyoongea kwanza sijamaliza. Yaani nimeongea mpaka sasa hivi nina 8%. Sijazungumza bado. Kwa sababu yale ni maisha yangu mimi ambayo alitakiwa ayaheshimu. Nyinyi wote mnajua mimi kwa silali. Mnajua kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui mimi ninapopigana ile vita. Kila mtu anajua kuna watu walikuwa wampendi, walikuja kumpenda kwa sababu mimi nampigania Harmonize.
Na nilikuwa nampenda kama mdogo wangu. Sasa naye angenipenda mimi kama kakake na angenipa heshima yangu. Sasa unapokuja kushusha heshima yangu, Mwijaku ni nani wa kushusha heshima yangu mimi? Mwijaku ni nani wa kwenda kuzungumzia familia yangu mimi? Yaani unamwona mtu katumwa, yani nenda kamshushe H Baba, nenda kaongee moja mitatu. Mimi sikupenda kile kitu. Sasa mimi nilikuwa nimeamua kukaa kimya. Lakini kitendo cha Mwijaku kusema H Baba hakuwa na faida pale. Wote mnajua ipo wazi. Hakuwa na faida pale. Walimchukulia kama watu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida. Walimchukulia kama mtu ambaye anakaa anasubiri chakula kiive yale. Mimi. Kwa hiyo kuna kauli unapokuwa na watu wazuie wasiende kuongea vitu vya kipumbavu, kwa sababu mimi na heshima na heshima yangu niliweka kwako kwenye heshima, kukulindia heshima yako. Ndio maana kuna watu walikuwa wakupendi wamekukubali. Sawa, wewe ni mkubwa, ila mimi nakuongezea ukubwa wako kwa kukuwekea gadi. Sasa hizo nguvu zote ambazo nilikuwa nimeweka kwake kwa 40% nazihamisha kwa Diamond, naziweka kwa 100%. Simba, Dangote, Platinum. Na hapa mnaongea na H Dangote. Msijisaulishe. Swali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.